Kisha akasema wayusannu muadhinani lilmasjid yuadhin wahidu qabla alfajr wa akharu ba'dahu, panasunishwa kwa wale waadhini wale, manake wayusannu panasunishwa lilmuadhinaini, manake kwa wale waadhini wawili, ndio maana yake lilmasjid, yani waadhini wawili ambao walikuwa special kwa ajili ya nini? Ya msikiti. Yani lazima kuwekwa waadhini wawili kwa ajili ya msikiti. Mmoja anaadhini kabla muda kuingia alfajiri na mmoja anaadhini baada ya muda kuingia. Yuadhinu wahidun qabla alfajiri, wa mwanzo yeye anaadhini kabla ya alfajiri, wa akharu ba'dahu, na wa pili yeye anaadhini baada yake. Wa pili anaadhini baada yake. Kwa hiyo baada hapo sasa ndiyo panafanya nini? Panaswaliwa sunna, kisha kuadhini muadhini wa pili. Baada ya hapo ndio watu wanafanya nini? Wanakimu na wanaswali swala ya alfajiri. Kwa hiyo Muislamu anatakana kwamba ayafahamu haya. Kisha akasema yusannu lisami'ihi, panasunishwa kwa yule ambaye mwenye kusikia hiyo adhana, mithlu qawlihi, mfano wa kauli yake anayosema muadhin. Muadhin akisema Allahu akbar Allahu akbar, na yeye atasema Allahu akbar Allahu akbar, atasema hivyo hivyo. Illa fi hayy alatayhi, isipokuwa katika hay alatayhi, katika zile hayya ala sala na hayya ala alfalah. Fayaqulu, basi yeye atasema la haula wala quwwata illa billah, sema la haula wala quwwata illa billah. Qala Ibn Rushd fi bidayat al-Mujtahid, anasema Ibn Rushd katika Bidayat al-Mujtahid katika juzuu ya kwanza ukurasa 144, anasema dhahaba qaumun, wamekwenda watu, ila annahu yaqulu ma yaqulu almuadhdhinu kalimatan, kwamba atasema yale ambayo anasema muadhdhin, kalimatan bikalimatin, neno kwa neno, ila akhir nidai, mpaka mwisho wa nini, wa ile adhana au wa ule wito. Wadhahaba akharun, na wakenda wengine, ila annahu yaqulu mithla ma yaqulu almuadhdhin, kwamba atasema mfano yale ambayo anosema muadhdhin, illa idha qala, isipokuwa atakaposema hayya ala salah hayya ala alfalah, fa innahu yaqul la hawla wala quwwata illa billah, yeye atasema hivyo. Baadhi ya wanachuoni kama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, yeye anasema utaziunganisha hadithi zote mbili, kwa sababu hadithi moja imekuja idha adhana almuadhdhin faqulu mithla ma yaqulu almuadhdhin, atakapoadhini mwenye kuadhini semeni mfano yale ambayo alisema nani, alosema muadhdhin. Kwa hiyo akisema hayya ala sala, na nyinyi mtasema hayya ala sala. Lakini hadithi nyingine inasema isipokuwa atakaposema hayya ala alfalah, nyinyi mtasema la haula wala quwwata illa billah. Sasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akasema hadithi ya mwanzo utaifanyia kazi, akisema hayya ala sala na wewe utasema hayya ala sala, kisha baada hapo wewe mwenye kusikia ushasema na wewe hayya ala sala, utasema la haula wala quwwata illa billah. Si umefahamu au bado hamjafahamu? Yaani anasema kwamba yote mawili hayo, hadithi ya mwanzo ni kusema atakaposema muadhin sema mfano wale ambao wanasema. Kwa hiyo wewe utasema kama ambavyo anasema muadhin, lakini akisema hayya ala sala na wewe utasema hayya ala sala. Akimaliza tu ile hayya ala sala na ushasema hayya ala sala, kisha ndio utasema la haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo ile mithla ma yaqulu muadhin umeipata, na hii kwamba isipokuwa katika tamko hilo pia umeipata. Umeelewa? Kwa maana utakuwa umeunganisha zote mbili. Hiyo ndio kauli ambayo ilikuwa ya sawa kuliko ukaacha. Umefahamu kwamba akisema hayya ala sala wewe ukaacha hayya ala sala, isipokuwa ukasema la haula wala quwwata illa billah. Ipitishe hayya ala sala kisha sema la haula wala quwwata illa billah. Na akisema akifika hayya ala alfalah na wewe ipitishe sema la hayya ala alfalah kisha sema la haula wala quwwata illa billah. Umefahamu? Kwa maana utakuwa umezipata zote mbili. Naam. Kisha akasema qultu, mimi nimesema. Asema mimi nimesema.
Wayashhadu lidhalika, na inashuhudia hayo, kwa maana yanatolewa ushahidi hayo, ma rawahu Muslim, na ile hadithi ambayo alisimulia Imam Muslim fi sala, katika sala. Ukienda katika Sahihi Muslim utakuta hadithi 383 min hadithi Abi Sa'id al-Khudri, kutokana na hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, hadithi nambari 885, min hadithi Umar, kutokana na hadithi ya Umar radhiyallahu anhu, utakuta hiyo. Qultu, asema mimi nimesema, wa illa fi tathwib, asema isipokuwa katika tamko la at-tathwib. Fayaqulu, basi atasema yule mwenye kusikia, sadakta wa barista, umesema kweli na umetakasa wewe. Wallahu aalam, na Allah ndiye mwenye kujua. Kwa hiyo huyu mwenye kusikia muadhini katika swala ya alfajiri anasema as-salatu khairu minan naum, as-salatu khairu minan naum. Sasa yeye anasema kwamba atasemaje? Atasema kwamba sadakta wa barista. Lakini je, maneno hayo ni maneno ambayo yalikuwa yamethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au ni katika maneno ambayo yalikuwa katika madhhab, katika madhahibu ya wanachuoni? Ndo wanachuoni wametofautiana katika hizi kauli. Wako ambao walisema kwamba jambo hili haijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam kusema maneno hayo, na ikiwa jambo halijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, maana yake kwamba inatakana kwamba kutupuliwa mbalini, maana yake ni kutupwa mbalini, na ni jambo ambalo Muislamu anatakana kwamba ajiepushe nalo. Kuna kitabu hapa ndo nakufungua kusomea nayo maneno ya wanachuoni. Na wako ambao waliosema kwamba hapana, bali hili ni jambo ambalo lilikuwa limethibiti, lakini hadithi zake ambazo zilikuwa zimekuja ni hadithi ambazo zilikuwa dhaifu. Na wako waliosema kwamba hapana, bali hakuna hadithi ambayo inaongoza katika jambo hilo, na wengineo wakasema kwamba ni jambo ambalo lilikuwa halipo kabisa. Maelezo yao wanasema kama hivi ifuatavyo. Jambo la mwanzo, wanachuoni wamepinga kuhusiana na maneno hayo. Wanachuoni wamepinga kuhusiana na maneno hayo, nasema kwamba kusema sadakta wa barista ni jambo ambalo lilokuwa halipo kabisa. Anasema al-Allama Ibn Qudama katika Mughni yake, anasema la a'lam khilafan baina ahli al-ilmi fi istihbabi fi dhalika. Maana yake kuna maelezo chini yameanza, anasema kwamba la a'lam, mimi sitambui, khilafan baina ahli al-ilmi fi istihbabi dhalika, sitambui khilafu baina ahli al-ilmi kuhusiana na kupendekezwa jambo hilo. Lipi? Juu ameanza kusema yustahabu liman yasma al-adhana yaqula mithla ma yaqulu al-muadhdhin. Akaleta maelezo, akaleta maelezo mpaka akaleta dalili akisema idha sami'tu al-muadhdhina faqulu mithla ma yaqul, mkimsikia muadhini anasema basi semeni mfano vile ambavyo anavyosema muadhini. Sasa Ibn Qudama akasema sitambui mimi khilafu ya wanachuoni yoyote ile kwamba labda imepinga kwamba mtu asiseme vile ambavyo anavyosema muadhin, bali muadhin atasema hivi. Wa min dhalika, na miongoni mwa hayo anasema idha qala almuadhin, hapo ndo tunapopataka sisi, maelezo ni mengi. Idha qala almuadhin, atakaposema muadhin li salati alfajri, kwa sala alfajiri, as-salatu khairu min an-nawm, fa innahu yustahabbu lisami'ihi an yutabi'ahu bimithliha, kwa hakika panapendezeshwa kwa yule ambaye mwenye kumsikia muadhin akiadhini, Aseme mfano wa hivyo ambavyo anavyosema muadhin. Fayaqulu as-salatu khairu minan nawm, atasema salatu khairu minan nawm. Simefahamu? Kwa hiyo kwanza amepinga hakuna kusema sadakta wa barirta, isipokuwa haya ni maneno ambayo yapo katika madhhab na hakuna dalili ambayo ilikuwa sahihi ambayo ilikuwa imethibiti kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yeye akasema kwamba atasema mfano wa vile ambavyo atakaposema nani muadhin. Kwa nini? Kwa sababu hadithi imekuja, idha sami'tumul muadhdhina faqulu mithla ma yaqulu almuadhdhin. Muadhdhin, je, hii as-salatu khairu minan nawm anaisoma nani? Anaisoma muadhdhin. Lakini hapo kuna masala mengine yapo. Mimi msimamo wangu katika tathwibi ni adhana ya mwanzo, sio adhana ya pili. Adhana ninayosikia mimi ndani yake kwamba kuna as-salatu khairu minan naum ambayo ni adhana ya pili. Je, mimi pia nitaisoma au sitoisoma? Fahamu masala au bado hamjafahamu? Yaani masala ya pili kwamba wewe msimamo wako ni tathwib ni katika adhana ya mwanzo, na ndio tumesema kauli ambayo yenye nguvu kwa mujibu wa dalili ambazo zilikuwa zimekuja, pamoja na kwamba ipo kauli ya wanachuoni inayozungumzia kwamba tathwibu katika adhana ya pili. Simefahamu? Lakini sasa nimeenda msikitini, kwa mfano kama misikiti ya Saudia, msikiti wa Maka na Madina, tathwibu wao wanaileta katika adhana ya pili. Simefahamu? Tathwibu wao wanaileta katika adhana ya pili, kwa sababu wanachuoni wao kina Ibn Baz, kina Ibn Uthaymeen, wote wao wamekwenda kama kwamba tathwibu ni adhana ya pili. Unafahamu? Sasa je, ndio umefika mimi pale utaleta? Baadhi ya wanachuoni wakwambia kwamba ikiwa msikiti huko umesoma adhana tathwibu katika adhana ya pili na msimamo wako tathwibu ni katika adhana ya mwanzo, utanyamaza kimya, kama vile ambavyo ilivyokuwa katika witri katika swala ya alfajiri. Simefahamu? Witri katika nakusudia hiyo kunuti, yani dua ile ya kunuti yani. Sawa sawa. Yani witri maana yake usiku. Unafahamu? Lakini nakusudia hii maana ile dua ya witri ile imeletwa katika swala ya alfajiri. Umefahamu? Sasa dua ile ya kunuti ambayo iliyoletwa katika swala ya alfajiri. Umeelewa? Sasa wewe msimamo wako ambaye ni jambo ambalo kwa halipo la jambo la bid'a, na msikiti uliokwenda kuswali ni msikiti ambao unaleta kunuti, wanasema kwamba utasimama kimya, utasubiria nani amalize, utasubiria kwamba amalize huyu imamu kuleta kunuti, akisha baadaye akisema Allahu Akbar kaenda zake chini, na wewe utamfuata. Na huo msimamo wa Sheikh Al-Albani na wanachuoni wengine. Lakini wengine akasema hapana, kama Sheikh Ibn Uthaymeen asema hapana, lazima ufanye nini? Umfuate imamu, kwa sababu inama ju'ila al-imam liutamma bi, imamu amewekwa ili afanye nini? Afuatwe. Sijui umefahamu? Kwa hiyo utamfuata imamu katika ile kunuti ya alfajiri, utamfuata imamu. Umeelewa? Kwa sababu wewe umeenda kuswali msikiti ambao imamu analeta kunuti ati. Sasa na wewe unamfuata imamu, kwa hiyo bidi mfuate imamu. Si umefahamu? Na wengine wakasema utamfuata lakini utanyanyua mikono. Sasa tukirudi katika masala haya, kwa msikiti ambao unasoma adhana na ukaleta tathwibi katika adhana ya pili, na maana utamfuata nani? Utamfuata yule muadhin katika kusema kwake as-salatu khairu minan naum. Sijui umefahamu? Sababu tayari upo katika msikiti ule. Na wengine wakasema hapana, utanyamaza kimya. Kwa hiyo katika kauli zote mbili hizo utakaochagua bado hujaingia makosani. Utakaochagua hujaingia makosani. Na kumfuata ni aula zaidi kuliko kutokumfuata. Kumfuata ni aula zaidi kuliko kutokumfuata. Pamoja na kuwa msimamo wako wewe kutokumfuata, lakini kwamba yani msimamo wako kutokuleta ile. Lakini wakati kwamba kuna kiongozi anakuongoza, basi vyema ni kumfuata. Sijui umefahamu? Hata katika swala ya alfajiri, wakati umeswali msikiti ambao unaleta kunuti, basi ndio kwa aula ni kumfuata kuliko kutokufanya nini? Kutokumfuata, kwa sababu yule ni imamu. Sijui umefahamu? Yule ni imamu.
Wengine wanasema watu wengi wanasema watu wana taasub na Albani. La, hatuna taasub na Albani katika masala kama haya, yani kwamba kumfuata ni aula imamu, sababu ya Sheikh Albani anasema umfuate, umefahamu? Tasimama tu hivi hivi, lakini ile kwa aula ni kumfuata, kwa sababu wewe yule ndio imamu ambaye wewe ulimchagua kwamba umfuate katika dini, na si kwa maana labda wao hawajategemea hadithi, wametegemea hadithi katika ujumla wake, lakini zile hadithi zilizokuja zimekuja katika nawazil, sio katika nini, katika kunuti ile, zimekuja katika zile dua za nawazil. Mtume sallallahu alikuwa akileta kunuti katika swala alfajiri, lakini si ile Allahumma hdina fiman hadait, sijui umefahamu, ni dua za nawazil. Sasa baadhi ya wanachuoni wakategemea hadithi hizo, sijui umefahamu, kutegemea hadithi hizo za nawazil kusema kwamba kunuti haina tatizo, lakini ni jambo ambalo kwa halipo, ni jambo ambalo lilikuwa halipo na halijathibiti. Lakini ujue kwamba baadhi ya wanachuoni katika hilo wana kauli nyingi sana, hususan wanachuoni madhehebu ya Kishafi. Sisi tunachokusudia kumfuata, umefahamu? Na hata sahaba alikuja katika Mina. Mina watu wakitoka wapi? Wakitoka Arafa, wakija zao Mina, wakitoka Arafa, wakipita Muzdalifa, kisha na kuja Mina. Mina pale inatakikana kwamba mtu aswali kwa kupunguza. Sasa pale kiongozi akawa anaswali kwa kuswali raka nne nne, adhuhuri nne, alasiri nne. Sasa sahaba na yeye akaonekana anafuata, akamwambia mbona mtume alikuwa akiswali mbili hapa? Akamwambia nao naogopea khilafu. Simefahamu? Khilafu ndio naogopea. Kwa hiyo kufuata ni aula kuliko kutokufuata. Simefahamu? Baadaye akafahamisha. Kwa hiyo ni jambo ambalo Muislamu atakana kwamba alifahamu. Sasa yatabakia masala ya kunyanyua mikono na kutokunyanyua mikono pia, ambao kuna khilafu. Yaani wewe unamfuata katika kunuti, hapo unaweza hata usinyanyue mikono ukaitikia ile dua, lakini hujanyanyua mikono. Sijui umefahamu? Kwa hiyo mtu akija na kuona kwamba au utikie ile dua, kwa sababu kwanza msimamo wako wewe ni jambo la bidaa. Sasa ukionekana unanyanyua mikono, hata shehe fulani tumemwona anyanyua mikono, wakati kwamba ushalizungumza kwa peni katika darsa, katika kadha na vitu kama hivyo, sijui umefahamu kama jambo ambalo silofaa. Sasa wenyewe hana msimamo yeye mwenyewe kunuti anaileta. Sasa mikono yako hutonyanyua, lakini utaifuata ile dua, utaitikia. Naam. Kwa hiyo kusema kwake Alimamu Nawawi, wa illa fi tathwibi fayaqulu saddakta wa barirta, ni masala ambayo ilikuwa amekosa dalili, ni jambo ambalo lilikuwa si la sawa. Ndo anasema ama ma yastahibuhu ba'dhu alfuqaha, bado maelezo yanaendelea, si kwenye kitabu hichi tunaendelea nacho. Anasema ama yale ambayo wanapendezesha baadhi ya wanachuoni wa fiqh, an yaqula, kusema saddakta wa barirta, fala dalila alayhi, hakuna dalili juu yake. Wa huwa mukhalifu liumumi alhadithi, nalo ni jambo ambalo kwenda kinyume na ujumla wa hadithi ya sabiq ambayo ilikwisha kutangulia. Faqulu mithla ma yaqulu almuadhdhin, yani idha sami'tu almuadhdhina faqulu mithla ma yaqulu almuadhdhin, semeni mfano vile ambavyo anasema muadhdhin. Wal aslu fil ibadati almanu hatta yathbutu ad-dalil, na asili katika ibada ni kujizuia mpaka ije dalili ambayo itakayofanya nini, itakayoruhusu kwamba sasa wewe ufanye nini, ufanye hilo jambo. Na katika kauli hiyo sadakta wa barirta hakuna dalili, ni jambo ambalo lilikuwa liko mbali sana. Kadhalika vile vile Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar akasema katika Talkhis, akasema la asla lima dhakarahu fi salati khairu minan nawm, hakuna asili ya kusema maneno hayo katika tamko la as-salatu khairu minan nawm, kusema kwamba sadakta wa barista, hakuna dalili hayo. Lakini watu wa madhhab ambao waliosomeshwa madhhabu ya Kishafi na wakawa hawajarejeshwa katika dalili katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi utawasikia hayo wakiyasema, na vile vile utawasikia mengineo wakiyasema vile vile. Na tuliashiria kwamba tamko hili saddakta wa barita fa innama jaat fi hadithin dhaif, kwamba imekuja lakini katika hadithi ambayo ilikuwa Dhaifu. Walihadha yakhtaru man yakhtaru an yaqula as-salatu khairu minan nawm, ndio akachagua yule ambaye mwenye kuchagua kusema salatu khairu minan nawm. Fasahihu annahu la yujibu sema la yujibu bisadakta wa bararta, atojibu yani kwa maana yule mwenye kusikia muadhin akisema salatu khairu minan nawm hatojibu kwa kusema sadakta wa bararta, kwa sababu ni jambo ambalo lilokuwa si la sawa, ni jambo ambalo lilokuwa si la sawa na limekosa dalili. Sasa wewe usikimbilie tu kwamba watu wanasema, na baadhi ya watu hawakai madarasani wakaisoma swala. Kwa hiyo mtu kuna baadhi ya watu wao wakinini basi utamka kwa sauti yani sadakta wa bararta, au pana kimiwa pale kad qamat sala, kad qamat sala, wanasemaje? Aqamaha Allahu wa damaha. Simefahamu? Wasema aqamaha Allahu wa damaha. Sasa mtu mwingine anasikiliza sema kwani, au anaenda kumuuliza sasa, pale nimekusikia kama sema neno, kwani unasemaje pale? Pale akisema kad qamat sala inasuniwa au panapendezeshwa sema aqamaha Allahu wa dama, bida, wala si jambo ambalo kwa lipo. Simefahamu? Na mwingine akija na uzushi wake akaisha akawekea katika lugha ya Kiarabu na jamii ya sehemu hiyo ikawa haujui, basi watu tena wanaenzeana, mwisho wa siku inaonekana kama ni ibada, kumbe ni jambo la uzushi. Simefahamu? Ni jambo la uzushi. Kwa hiyo mtu anatakana kwamba fanya ajiepushe. Walikulli, na kila mmoja, ayusalli ala nabii, manake muadhin na yule mwenye kuitikia adhana, ayusalli, amsalie ala nabii, kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallam, baada faraghihi, baada ya kumaliza kwake. Ameweka namba 2. Sahihi, hadithi hiyo ni sahihi. Rawahu Muslim, amesimulia hadithi hiyo al-Imam Muslim fi salah, katika sala, nambari hadithi 384 min hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma. Thumma, kisha atasema Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, ewe Allah Mola wa ulinganio huu ambao ulikuwa umekamilika, wassalati alqaima, na sala ambayo ilikuwa imekusha kamilika, imekusha kusimama. Ati Muhammada alwasila, mpe Muhammadi alwasila, mpe wasila. Manake wasila ni cheo maalum ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam ampewa. Walfadhila, na mpe fadhila. Na wasila manake ule ukaribifu ambao ulikuwa mkubwa mno wa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Walfadhila, na fadhila. Wabaathu maqaman mahmuda, na mfikishe katika maqama mahmuda, katika sehemu ambayo yenye kuhimidiwa, alladhi wa'adtahu, ambayo wewe umemwahidi kumfikisha katika sehemu hiyo, yani katika sehemu ambayo ulikuwa umemwahidi. Na hapo ndiyo dua ilivyokuja katika hadithi ile innaka la tukhlifu almi'ad, ni ziada ambayo ilikuwa haijafanini, haijathibiti. Ndio maana ameiacha kuiweka kwenye kitabu. Anasema sahihun, jambo hilo sahihi. Rawahu al-Bukhari, amesimulia al-Imam Bukhari fi al-adhan, katika adhan nambari hadithi 614, wa fi tafsir, na katika tafsir nambari hadithi 4719 min hadithi Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma. Mpaka hapo tutakuwa tumemaliza mlango unaofungamana na adhana. Tukija biidhnillahi tabaraka wa taala, tutakuja kuendelea katika mlango au faslu unazungumzia fi bayani alqibla wama yattabi'uha biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu a'lam.